Taarifa nyingine, Rais Dr. John Magufuli amewataka wafanyabiashara kuwekeza katika sekta ya viwanda, akisisitiza kuwa serikali itashirikiana nao hata kwa kutoa msamaha wa kodi punde watakapoanza. Akizungumza wakati wa kufungua mkutano wa 10 wa Baraza la Taifa la Biashara, Rais Dr. Magufuli amesema yapo madai kuwa serikali haiamini sekta binafsi, lakini hayo ni maneno ya wafanyabiashara wa kuepa kodi. Tuungane na Stanley Ganze kwa taarifa kamili.
Rais John Magufuli akiingia katika chumba cha mkutano wake na Baraza la Taifa la Wafanyabiashara. Lakini tofauti na ilivyozoeleka kwa mikutano kuwa na hotuba, Rais Magufuli akaamua mkutano huu kuwa wa majadiliano ya wazi.
Tuzungumze yote. Mimi nilifikiri tuwape nafasi wafanyabiashara wapige mambo yao yote.
Ndipo mfanyabiashara Ali Mufuruki alipomweleza Rais Magufuli ugumu wa mazingira ya biashara.
Nitatoa mfano wa benki, na hii nimezungumza na ma CEOs wa benki ambao wamejikuta ghafla wana watu wengi ambao wameshindwa kulipa madeni yao kwa sababu biashara zao zimeanza kudorora na mikopo yao inatakiwa ilipwe sasa hivi. Wanatakiwa kudeclare within a number of days kisheria kwamba haya madeni yamekuwa ni mabaya, na baada ya hapo unaanza process za kurecollect, za kuforeclose.
Naye makamu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Salum Shamte na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wanawake Matinde wamesema kumekuwa na matatizo katika sekta ya kilimo na kodi zimekuwa nyingi kwa wajasiriamali wadogo.
Mheshimiwa Rais, tunakuomba tufike ule uwekezaji wa 10% ya matumizi ya serikali yaende kwenye kilimo. Sasa hivi tuko kwenye 5%. Ni changamoto kubwa kwa sababu wakulima wenyewe wanaanza kutoka kwenye base ya chini sana, kwa hiyo hawana ile savings za kuwekeza.
Tunapoteza muda mwingi sana kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Dwell time Dar es Salaam Port, kwa taarifa mpaka tulioipata jana kutoka TICTS ni siku 10 mpaka siku 13 kwa mzigo wa transit na siku 5 mpaka siku 6 kwa mzigo wa loko.
Akijibu malalamiko hayo ya wafanyabiashara, Rais Magufuli amesema kumekuwa na wafanyabiashara wanaohodhi maeneo makubwa ya ardhi na kujipatia mikopo benki huku wakiingia katika biashara zingine badala ya kilimo.
Wengi wanalipa kodi, mmoja halipi kodi. Kwa hiyo competition was not fair. Na kwa sababu hao waliokuwa hawalipi kodi walikuwa very powerful, wali frustrate business. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulipoingia madarakani, hao watu ilikuwa lazima tuwabane. Wapo wengine walideclare kwamba kampuni zao zimefilisika, ninyi wenyewe mnajua. Kwa hiyo kwa mtu kama huyo, kwa vyovyote akizungumza kwamba haaminiki, ninasema ukweli, simuamini kwa sababu amekuwa akiiba. Lakini majority ya wafanyabiashara na majority ya sekta binafsi wa Watanzania wamekuwa ni waaminifu, wamejitahidi kutimiza wajibu wao, wanafanya biashara zao ambazo ni fair, na nataka niwahakikishie wafanyabiashara wa namna hiyo, serikali yangu itashirikiana nao kwa 100%.
Stanley Ganzel, TBC, Dar es Salaam.